Tugeukie katika kipengele cha takwimu za siku. Ndiyo, tukianza na Tanzania, dirisha la usajili limeendelea kutawala mjadala huku Simba, Yanga, Azam FC na Singida Black Stars zikiendelea kufanya maboresho ya vikosi kuelekea msimu mpya. Bwana, maboresho yanaendelea kufanywa, wengine wameamua kuvunja klabu kabisa, yani wanabadilisha karibu wachezaji wote. Wengine wanafanya maboresho kwamba anatoka mmoja anakuja mwingine, hivyo maisha yaende. Kila mtu anautaka ubingwa. Tutaona msimu ujao utaamua, utatuonesha kwamba ni nani ambaye alifanya usajili mzuri na ukamletea matokeo mazuri. Ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025-2026 imeanza rasmi huku timu zikianza kukusanya pointi muhimu za mwanzo wa msimu. Na wafungaji vinara wa ligi mpaka sasa kuna Fabrice Ngoi, huyu anaichezea Namungo, ana mabao 8. Saleh Karabuka anaichezea JKT Tanzania, huyu ana mabao 6. Prince Dube anaichezea Yanga ana mabao 6 na Faisal Salum anaichezea Azam na yeye ana magoli 6. Kipa mwenye clean sheet nyingi ni Djigui Diarra kutoka klabu ya Yanga akiwa na clean sheet 10. Aha, Diarra hongera sana bwana. Hongereni wote. Tukigeukia sasa pale kitaifa, kombe la dunia kwa msimu wa mwaka 2026 imeingia hatua ya robo fainali baada ya kumalizika kwa mechi za tatu za 16 bora, huku timu kubwa zikiendelea kuwania ubingwa. Mashambulizi yamekuwa makali zaidi katika hatua ya mtoano, huku wastani wa mabao wa mechi ukiendelea kuwa juu kutokana na timu kulazimika kutafuta ushindi. Kila timu yenyewe inapambana kutafuta ushindi. Ndio maana wanaendelea kupambana kila siku. Pascal anasema Simba hata asajili mbabe Pascal anasema hata Simba imsajili mbabe kiasi hata isajili mbabe Messi na Ronaldo, Yanga bingwa hadi mwaka 2030. We, watu washajiwekea limit bwana, 2030 Yanga ndo watawaachia. Aha, ndo watawaachia wenzao ubingwa bwana. Haya, muda utaamua. Muda utaamua. Isaya anasema lakini kiukweli hili kombe la dunia lina jamani, mbona napata shida hivi kusoma. Anasema lakini hili kombe la dunia kombe la dunia lina masaa walioweka wengine nikidhani wameachiwa na wake zao. Unajua hatulali, hebu fikiria mtu kwenda kuangalia mpira saa 8 usiku. Sasa ndio hiyo tayari tushakuwa na tofauti ya masaa. Na wenyewe sasa kule hawawezi kucheza hiyo saa 8 ya usiku ili wewe uje uangalie kwamba uje uangalie saa 1 asubuhi. Na sio lazima uangalie Isaya, japokuwa ndio hivyo sasa mpenzi wa burudani. Haya, kwa kama ni starehe yako inabidi uwe mpole. Inabidi uwe mpole upambane. Pascal anasema dada, hizo takwimu ni za ligi kuu au CRDB? Hizi ni za ligi, hizi nilizotoa ni za ligi. NBC Premier League. Haya, tuangalie sasa. Kesho nitawaletea za CRDB, Simba bingwa. Japo watu wengi nimeona wanalalamika. Hivi mashabiki wa Simba mniambie, kwa wale ambao mko mliokuwa eneo la tukio jamani. Ni kweli haya wanayolalamika Simba kwamba mlienda kujisaidia kwenye eneo lao? Kuna ukweli wowote hapo? Kuna mtu asubuhi alisema kwamba hizo ni shutuma, ni shutuma kwamba wangekuwa wamefanya hivyo kwa yanayozungumzwa mtandaoni ni kwamba tayari wahusika wangekuwa wameshashughulikiwa, kama vile Yanga walivyotozwa faini kwenda kuvalia nguo kwenye lile jumba jeupe kwamba wamekiuka utaratibu. Kwa hiyo wanasema na Simba kweli wangekuwa wamefanya hayo yanayosemwa, basi wangekuwa Wangekuwa wameshashughulikiwa. Mama Paroko anasema, Isaya, nimecheka unavyosema mnaachiwa, ila mwakani tunapata watoto wa kombe la dunia. Aha, Mama Paroko. Mtu yuko radhi aiache familia yake aende kwenye mpira. Wanasema kila mtu na kilevi chake bwana. Kwa hiyo unakuta ni wale walevi wa mpira, yani humwambii chochote, yuko radhi aache chochote. Isaya anasema Yanga bingwa sister, ninakupata vizuri nikiwa Nairobi. Isaya bwana, Mama Paroko amesema umemchekesha, anasubiria mwakani watoto wa kombe la dunia wapatikane. Pascal anasema hapana, angalia tena vizuri hizo takwimu haziko hivyo. Okay, nirekebishe. Fanya kunirekebisha. Haya, asante sana Pascal kwa ujumbe wako. Haya, tukiangalia kimataifa hapa, Frank anasema mambo ni poa kabisa Frank. Kimataifa, kombe la dunia kwa mwaka 2026 limeingia hatua ya robo fainali baada ya kumalizika kwa mechi za hatua ya 16 bora, huku timu kubwa zikiendelea kuwania ubingwa. Mashambulizi yamekuwa makali zaidi katika hatua za mtoano, huku wastani wa mabao kwa mechi ukiendelea kuwa juu kutokana na timu kulazimika kutafuta ushindi. Wachezaji waliovutia zaidi wiki hii ni wale waliochangia mabao muhimu na pasi za mwisho katika mechi za mtoano, huku ushindani wa kiatu cha dhahabu ukiendelea kuwa mkali. Tukiangalia takwimu za wiki, mabao mengi yamefungwa kupitia mashambulizi ya kushtukiza na mipira ya kona. Idadi ya kadi za njano imeongezeka kutokana na ushindani mkubwa wa mechi za mtoano. Makipa wameendelea kuwa na mchango mkubwa kwa kuokoa penalti na nafasi nyingi za wazi. Na timu yenye umiliki mkubwa wa mpira zimeendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga kuliko zile zinazotegemea mashambulizi ya kushtukiza. Okay, haya, huyu ni nani huyu? Fatma anasema Sabasaba ipo. Haya, nyie mlioko huko, mlioko nje ya studio, Fatma anauliza Sabasaba ipo? Fanyeni kumjibu, anataka akafanye mambo huko. Kanunue vitu kwa bei nzuri, akafungue, akaandike jina la kampuni huko. Okay, Juma Kiangala anasema dada, na kupata kutoka Tanzania, naitwa Juma Kihaga. Mimi ni shabiki wa Young Africans. Typically kwa mashabiki. Ukitaka kufurahia mpira basi karibu Yanga, ila ukitaka mateso ya nafsi nenda upande wa pili. Ila yani katika vitu ambavyo huwa vinanifurahisha katika soka bwana, yani watani mnapokuwa mnataniana, yani mfano kama hivi Simba na Yanga, yani huwa hamtajani majina, anakuambia tu upande wa pili. Yani akishajitambulisha kwamba ni timu gani anakuambia upande wa pili. Sasa utaamua wewe upande wa pili. Upande wa pili umweke nani? Juma umenifurahisha sana. Yeye anasema yeye ni Young Africans typically. Ukitaka kufurahia mpira basi kuwa Yanga, ukitaka kuihujumu nafsi yako anakuambia nenda upande wa pili. Mniambie jamani, huko upande wa pili ni wapi? Kina nani wako upande wa pili? Jamani, mashabiki wa Simba siwaoni, mko wapi? Njoni. Simba bingwa, mje hapa wa kimataifa. Dakika ni 44 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Mambo Leo. Endelea kupiga kura yako hapo mjini YouTube, utatupata hapo kwa jina la Tanganyika Productions.
Swali la leo linauliza kwamba baada ya msimu huu ni timu gani ina nafasi kubwa kutawala soka la Tanzania? Kuna timu ambazo nimeziorodhesha hapo, piga kura yako. Mwisho wa kipindi tutaangalia majibu, wengi wamesema nini. Na kwenye lile lisaa la pili tutakuwa na mjadala kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Yes, tutakuwa na mjadala kwenye lisaa la pili, na swali la leo kwenye mjadala linasema, je, makocha wa kigeni bado wana faida zaidi kuliko makocha wazawa wa Tanzania? Makocha wa kigeni wana nafasi, wana faida kuliko makocha wa Tanzania, na ni kwa nini? Basi ukisema ndio ana faida, weka na sababu zake. Ukisema hapana, weka na sababu zake, sisi wengine tupate kujifunza. Drop comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Hizo ni takwimu za wiki ambazo nimekusogezea kwa Jumanne ya leo.